Nadhani tumesoma, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Aliyekuja kumtunza mwisho Sheikh Mbwera ni mbunge wa Lushoto, ndugu yangu, jina ambalo limezoeleka sana ni Bosnia, lakini ni Shabani Shekilindi, mbunge wa Lushoto. Tunashukuru kwa kufika kwako. Mungu akulipe sana kila la kheri. Aliyemtunza kabla ya mbunge wa Lushoto ni Ustadh Hussein Abubakar, ambaye ni mmoja katika ujumbe uliokuja kutoka Madrasatu Rashadi ya Tanga, wakiandamana pamoja na wengineo akiwemo Ustadhi Ramadhani kutoka Mtai. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na Ustadhi Ramadhani wa Mtai, na wewe ndio useme maneno kidogo hapa tupate faida.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمد ذاكرين وأشكره يزيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد. حاضرين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka siku ya Shamsul Maarif kule Sheikh Walidi alisema dalili za kiyama ni nyingi, mojawapo ni mimi Sheikh Walidi kuongea hapa Shamsul Maarif. Kwa hiyo namwambia Sheikh Walidi zile dalili zimeongezeka kwamba kiyama kiko karibu mno, mtoto kama mimi kusimamishwa katika hadhara hii ni mabwana wakubwa. Lakini inshallah kwa kuwa wamemtaka wao, basi Allah niwezeshe kusema chochote kwa baraka zao. Watukufu katika imani, nimezoea Dr. Mbwera popote anapoongea lazima ataje kitu katika mantiki. Leo sikumtunza kwa sababu sikusikia zile nyanja zake, ametoka vingine vingine. Lakini yaqulu almanatiqa, watu wa mantiki wanasema kathiran ma, aghlabu au mara nyingi, kinachosababisha watu watofautiane katika ibara mbalimbali basi ni yale maneno ambayo wanayatumia, lakini maneno hayo wameyafanya kiujumla zile concept zao. Maanake kuna maneno tunayatumia, si ndio? Maneno hayo yawezekana yana maana yaliyokusudiwa. Sasa wewe ukachukua maana A ukaipeleka katika maana B, alafu katika kutumia hivyo hivyo tukalazimisha. Kwa hiyo wanasema ni mara nyingi sana, kathiran ma taqa'u almunazaat fi masail alilmiya wa ghayriha hatta siyasiya. Hata ukiona wanasiasa tofautiana, ndio maana kuta kuna chombo maalumu cha kutafsiri nini sheria. Basi hata huku kwetu pia tutofautiana katika masala ya ilmia, lakini utakuta mzozo wenyewe ni katika kujumuisha tu yale matumizi ya maana, ukachukua maana hii ukaweka katika sehemu nyingine. Hadhirini, Hizi kasda ambazo zimeimbwa hapa zatosha nafsi yake kuwa ni wao, na hili ambalo Wahabi wanasema kuwa ni bid'a, twafikiana sote kuwa bid'a ni dhalala, kullu bid'atin dhalala, hata sisi tuafiki. Lakini bid'a hiyo ni bid'a ambayo ni shar'iyya, sio bid'a lughawiyya, sababu bid'a katika ibara zake kuna bid'a ya hakika, kuna bid'a ya kimajazi. Kwa hiyo bid'a ile ambayo ni ya hakika ni ile bid'a ambayo ni madhmuma, twafikiana sote bid'a hiyo ni upotevu. Lakini wenzetu majazi yao iko mbali. Kuna bid'a ya kisheria, bid'a hii ni mbaya. Kuna bid'a ya kilugha yatumika tu bid'a, lakini si hakika ya bid'a hii. Na lau ingelikuwa ni mbaya, Umar ibn al-Khattab asingeisifu, ameiita ni neema. Bid'a hiyo ni mbaya, alafu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aiite kuwa ni neema. Kwa wanazuoni wanasema hii ni bid'a, lakini ni ya kilugha, si ya kisheria. Lakini wao walazimisha kila bid'a haifai, alafu wamebakia na bid'a ile ambayo ni sharia. Lakini bid'a ambayo ni ya kilugha ndio zile ambazo zinakuja katika ahkamu zile. Kuna bid'a ambayo ni wajibu. Mathalan, leo tumekusanyika, kuna watu hapa mwaka mzima tukiachana hapa hatuonani. Jambo hili limetuunga, tumekuwa ndugu. Sasa wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, amri hii ya an-nadbi au bilwujubi au amri gani hii? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sasa kama kuna jambo ambalo hilo ndio lapelekea watu kuungana, sasa ni wajibu, usiliko wazi katika usuli fiqh ndogo kabisa, jambo ambalo hilo ndio lapelekea watu waungana katika Uislamu, si ni wajibu hilo? Sasa maulidi ya vipi ni sunna? Maulidi yaunganisha watu, maulidi ya kutanisha watu, ni wajibu basi, kwa kuwa kuna amri ambayo tushikamaneni katika dini ya Allah hali ya kuwa sote watukufu katika imani. Anasema wenye kusema all things are poison and there is nothing without a poison. Only a dose permit things to be not poisonous. Hakuna ambacho si sumu jamani, vitu vyote ni sumu. Yaani hakuna kitu ambacho wewe wakijua katika ulimwengu huu ukimtoa Allah subhanahu wa ta'ala kisiwe sumu. Wanasema isipokuwa dozi tu. Dozi ndio inafanya vitu visiwe sumu. Sasa dozi ni nini? Amount of chemicals entering the body. Si ndio hivyo jamani? Dozi ni kiasi cha kemikali ambacho kinaingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kiasi hichi ndio kitafanya hicho kinachoingia kiwe ni sumu au si sumu. Kwa hiyo hata hizi ilmu pia ni sumu. Lazima twende katika dozi zake ambazo zatakiwa, kama dokta alivyotuhimiza hapa, tusome. Na kusoma lazima utafute kwa kusoma, sio kila kusoma tu ni kusoma. Vinginevyo utasoma, lakini baada ya kutoka na ilmu utatoka na nini? Na sumu, waliyadhu billah. Assalamu alaikum warahmatullahi.